Dodoma, waumini wa dini ya Kiislamu mkoani humo wamehimizwa kutoa zaka na kulipa kodi ili kuirahisishia serikali pamoja na taasisi za kidini kusimamia ipasavyo huduma mbalimbali za kijamii. Wito huo umetolewa na imamu wa msikiti wa Sunni Muslim Jamaat Nunge, Sheikh Ahmed Zubeir, wakati wa swala ya Eid el-Fitri ambayo iliswaliwa katika uwanja wa Jamhuri huko mjini Dodoma, ikiwa ni kiashiria cha kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa ripoti inayofafanua zaidi.
Suala ya Eid el-Fitri, kiashirio cha kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo mjini Dodoma maelfu ya Waislamu wamejumuika katika misikiti mbalimbali kutimiza ibada hiyo, huku wengine wakikutana katika uwanja wa Jamhuri kwa swala hiyo ambayo pia inaukaribisha mwezi wa Shawwal. Ujumbe wa Imam Sheikh Ahmed Zubeir kwa Waislamu ni kutendeana mema na kulinda haki ya kila mmoja wao kwa wao na hata kwa serikali.
Raia engejua haki ya nchi yake na mtawala engejua haki ya raia zake, nchi ingekuwa vizuri, isingekuwa na fujo. Ulimwengu wote una fujo kwa sababu watu hawajui haki zao.
Aidha, imamu huyo anatazama umuhimu wa kutoa zaka na kulipa kodi kwa serikali ili huduma za kijamii zipatikane.
Hakuna TRA wala nini, kila mmoja anajua haki yake, kila mmoja anajua haki yake. Tunataka ulimwengu huo, kila mmoja ajue haki ya raia, raia ajue haki ya utawala wake, na utawala ujue haki ya raia. Kusiwe na maonevu kwa raia kuonea serikali au serikali kuonea raia. Huo ndio ulimwengu uliotakwa na Nabii Muhammad. Tusidhulumiane, sababu ndilo tatizo lililoko duniani.
Khatibu katika swala hiyo Ustadh Omar Salum amewatazama yatima na wajane pia kwamba wana haki zao.
Ni wajibu wetu tuweze kutoa kile ambacho tumejaliwa na Allah Subhana, kuangalia watu wasiojiweza, tuangalie wale wajane, tuangalie watu walio na mazingira magumu, kwani hakika unapokuwa umetolea sadaka mali yako, mali yako inakuwa imelindwa na inakuwa ipo katika hali ambayo ni nzuri.
Katika msikiti mkuu wa Gaddafi, imamu wake ambaye pia ni kaimu shekhe wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Ahmed Said, amewaasa Waislamu kuutunza umoja na amani iliyoko nchini, lakini mfululizo wa ajali za barabarani unaosababisha vifo na ulemavu kwa abiria akiliachia jeshi la polisi usalama barabarani.
Tunajua trafiki wako barabarani vizuri, vyombo vya kuwakamata watu hawa mwendokasi ametembea spidi ngapi wanavyo. Kwa hivyo tunaamini askari wetu hawa wataweza kuwadhibiti hawa ambao wanaokiuka sheria za barabarani na kwenda spidi mahala ambapo hapatakiwi kwenda spidi na kwenda mwendo ambao haufai. Tunaamini serikali kwa kupitia trafiki watalizingatia hili na haraka watakayokiuka watachukuliwa hatua za kisheria.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.